Wagwan ladies and gentlemen, karibu sana kwenye VOT ENT ya VOT Media. It's your boy Mausha Purasta, nipo zangu hapa kukusogezea stories zote ambazo tuko nazo hapa leo. Leo issue kubwa ambayo tunaizungumzia hapa ni kuhusiana na swala zima la kupatana kwa wanetu ambao wanafanya mziki wa rap, hususan kwenye kipengele cha hip hop, kwenye hip hop ile ya trap pamoja na drill. Hapo namzungumzia mkali kama Kanabino Conboi, lakini pia yupo Salmin Swaggz pamoja na Young Lunya. Kama utakumbuka juzi siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 ilifanyika show fulani hivi Club Elements pale jijini Dar es Salaam. Show iliitwa Fresh Boys, show ya kwake Country Boy, countrywizzy, Gaddafi, au sio? Katika ile pale show pia alikuwepo mtu kama Switcher Baba, Quick Rocka na maartist wengine, lakini pia wanetu wa OMG ambapo Young Lunya, Conboi pamoja na Salmin Swaggz walionekana pale. Wana walikuwa na vibe kwa pamoja, wana walikuwa wanapata mvinyo hapa na pale, yani maisha yalikuwa ni safi kabisa. Kitu ambacho kilionekana pia ni kwamba hawa wakali wamepatana. Baada ya ile show, pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram waliweza kushare picha mbalimbali pamoja na video clips wakionyesha kwamba wanapari kwa pamoja na kusema wao ni familia na hawatakiwi kuishia hapa. Hii imesound good sana na kuonesha kwamba jinsi gani wana wamepatana. Aliyowapatanisha ni Country Boy pamoja na Quick Rocka, mashavu yaende kwao pia. Karibu sana, hii ni VOT ENT. Tumechili hapa pande za maduka 9, Raxili Mwanza, Malimbe huku, au sio? Nimekaa na wanangu ambao pia wanafuatilia mziki wa rap bana, wana kama kaa. Yes, nipo na mwanangu hapa mdogo wake Young Lunya kabisa, wa kumuitaga Goddess, lakini pia nipo na mwanangu Kusa na wana wengine tupo nao hapa. Wanangu Conboi pamoja na Young Lunya pamoja na Salmin Swaggz wanaonekana kupatana kwa namna moja ama nyingine. Nianze na Kusa hapa. Wewe najua ni mwanangu ambaye unafuatilia sana mziki wa rap, umekuwa ukiwakubali sana OMG as a crew, lakini pia solo artist moja moja. Hii kitu kwako wewe ina sound vipi?
Mimi kwangu naona yani tuliwamisi cha kwanza. Unajua kuwa solo artist tulikuwa tunamuona Country Boy na alikuwa ni Lunya toa ngoma mwenyewe, Conboi anatoa ngoma mwenyewe, ila sasa kuna ile flavor tulimiss wakiwa wote, yani kwamba OMG yani anaimba anaanza labda ni Conboi au nani, ila wote wako kwenye track moja. Yani unajua ilikuwa ni unyama sana.
Okay. Kwa hiyo hichi kitendo cha kupatana kwao wewe umekipokeaje kama mdau wa muziki?
Mimi kwangu mimi naona ni jambo zuri, afu pia hits zitakuwa ni nyingi kwa sababu vijana ni wanajua.
Oh yeah. Sawa, niruke kwa mwanangu hapo kwanza, utajitambulisha jina lako afu pia utuambie kwako wewe Young Lunya, Conboi pamoja na Salmin Swaggz kupatana kwanza imesound vipi wewe kama mdau wa muziki wa rap?
It's your boy Ngo JR hapa, na mimi naona ni safi. Kwanza kabisa OMG ndo utambulisho wa wale vijana wote watatu. Kama walikuwa na ngoma kipindi cha nyuma zilikuwa zinafanyika, lakini uwepo wa OMG ulifanya tukawatambua kiurahisi zaidi na wakawa wanafanya kazi ambazo ni presentable. Kwa hiyo kama wameweza kufikia hatua kupatana kuendelea kufanya kazi tena, mimi naona kwangu ni kitu safi. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, tumewamisi. Tumemisi kazi zao wakiwa wote watatu. Kwa hiyo itakuwa ni safi kama wamepatana na wakaendelea kufanya kazi, inapeleka muziki wetu wa rap mbali.
Mwanangu wewe kama mdau wa muziki pia pale OMG unamkubali sana nani hasa kwa wale watatu?
Hapo sasa siwezi nikasema sababu kila mmoja ana vionjo vyake. Ila mimi wote nawapa shout out. Wote.
Bana, umetisha sana. Nataka pia niambiwe hapa hivi kukosekana kwa project za kundi la OMG kwa miaka kama miwili mitatu hivi, wewe kama mdau wa muziki wa rap ili sound vipi kwako, lakini ulichukuliaje hali hiyo?
Lile kiukweli ilituhuzunisha, maana makundi kama yale ni machache ya vijana ambao wanatokea na wanafanya kazi nzuri kama zile. Kwa walivyoachana tulimisi mziki wao kama alivyosema kijana. Kwa hiyo ni vizuri kupatana wao wakaanza kufanya kazi. Najua na nina imani kwamba tutapata kazi nzuri tena zaidi kama kazi zile.
Oh yeah. Nikuulize pia swali, OMG pale unamkubali nani sana?
OMG mimi nawakubali wote sababu wale ni vijana fulani wana ladha zao. Wakikutana ndo wanatengeneza kitu fulani cha moto.
Ni ngoma gani kali ya OMG ambayo wewe unaikubali sana?
Hapo. Ni zote tu.
Tuchukulie kwa mfano Uongo na Umbea, kuna Swing, eh? Ni miongoni mwa ngoma pia ambazo zilitikisaga vizuri sana.
Moto, swing ya moto, ya moto sana.
Wanangu na wanao.
Swing ya
Wanangu na wanao, sio? Ya, bana, tupo hapa Malimbe, nimechili na Kusa na wana wengine hapa.
Tunapiga story kuhusiana na muziki wa rap, au sio? Kusa, kwenye maisha ya kawaida machizi tunazinguana pia kama walivyozinguana kina Conboi, sio? Tunatumia hatua zipi? Kwa sababu tunaambiwa kwamba Conboi wamepatanishwa na Country Boy pamoja na Quick Rocka Switcher Baba. Sisi masela hapa Maduka Tisa tunapokuwa tumezinguana, labda let's say wewe umezinguana na huyu, ni hatua zipi ambazo tunazitumia sasa ili kupatana, vibe liendelee na amani iweze kuwa ya kutosha kabisa?
Unajua sisi kama masela huwa tuna mtindo wa kuchanana. Ina maana kwamba we kama umezingua lazima nikwambie, wewe unajua kwamba umezingua. Kwa hiyo baada ya hapo wewe ukijua umezingua utaamua kubadilika, au wewe ukiamua kuwa hivyo hivyo pia ni sawa. Ila ina maana kwamba nikishakwambia wewe kama mtu mzima lazima ulifikirie. Kwa hiyo ina maana hapo lazima tuende sambamba kabisa.
Mwanangu, tunatumia njia gani kusulishana sisi wenyewe kama masela?
Sisi masela kama masela, nahisi ni kurekebishana tu hivi. Kama mimi ni mwanao, inabidi nikurekebishe pale unapokuwa unakosea kama hivyo, na wewe kama umekosea kweli kama mtu mzima inabidi ukubaliane ili maisha yaendelee.
Oh yeah. Kwenye maisha ya kawaida sisi kama binadamu, alichokifanya Country Boy pamoja na Quick Rocka, una kipi cha kuongezea hapa au cha kuwaambia?
Mimi naona anafanya kitu kizuri, sababu wanasema misunderstanding zipo kwa ajili ya ziko tu kwetu sisi binadamu. Kwa kutokola kunatokea tu regardless umri, jinsia wala nini. Kwa hiyo tunapopatikana nafasi ya kutengeneza suluhu inakuwa ni kitu kizuri, sababu maelewano ni mazuri. Kwa hiyo mimi naona tukifanya kwao ni safi, ni poa sana.
Tupo tayari kupokea ujio mpya wa OMG as a crew pamoja na solo project ambazo wanazifanya wao wenyewe.
Mimi kama mimi nipo tayari.
Oh yeah.
Tupo tayari kwa kazi zao. Kama nilivyosema tumewamisi sana, tumemisi kazi zao. Kwa hiyo kazi iendelee, wapige kazi.
Au sio? Yes bana, mashavu yanatoka kwa Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana Nyegezi Corner, Raxiri Mwanza, lakini pia mashavu yanatoka kwao Yazidi Hardware kutoka pande fulani hivi za Nyashishi Buhongwa, bila kusahau wanaitwa Posta ambao wanatuambia tunaondoka kidijitali. Wametuwezesha pia kufika hapa hadi Maduka Tisa kwa ajili ya kukusogezea story hii hapa. Tusiwasahau pia VOT Studio ambao wanapatikana pale Nyegezi Corner, pia wametuwezesha sisi kuweza kurusha matangazo ya live kabisa kupitia YouTube channel ya VOT Media, au sio? Lakini pia mashavu yanatoka kwao Mama Sabrina Fashions all the way from mtaa wa Kaluta jijini Mwanza, Mwanza Town. Ukifika pale unapata bidhaa zote za kisasa kwa namna moja ama nyingine. Hao ndio wanetu ambao wamewezesha mchongo huu hapa wa VOT ENT. Mimi ni Mausha Purasta, nyuma ya kamera ametulia mwanangu kabisa wa damu anaitwa Comic Cliff, Cliff Mashoti.
Bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaosh, tuna huduma ya kaosh, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na